Kinachonipa matumaini ni kwamba hapa nchini kwetu viongozi wa kidini, kijamii na kisiasa walio wengi wamekuwa mstari wa mbele kuhubiri umoja, amani na utulivu. Wachache sana ambao wanahubiri yasiyo, na pengine ukienda kwa undani si viongozi sawasawa wa dini, wamevaa huo mwamvuli lakini wanafanya mengine. Lakini kiongozi wa dini, iwe ya Kiislamu, iwe ya Kikristo, iwe nyingine yoyote, monkeys wale wana imani zao, huwakuti wanafanya haya ambayo wengi wengine sisi tunayafanya. Tumekuwa tukisisitiza kwamba nchi yetu Tanzania ina umuhimu zaidi kuliko sisi wenyewe, kwa sababu mimi ni mtu mmoja, nikiondoka atakayeumia ni wale walionizunguka ndani ya familia yangu, marafiki kidogo watasikitika, lakini kama nchi ikiharibika, ni jamii kubwa ya Watanzania tutaumia. Kwa hiyo nchi yetu kwanza, na sisi binafsi zetu ni baadaye.